Hello, habari ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo. Leo nataka tushare kidogo, tutafakari kidogo juu ya mambo ya Mungu makubwa ambayo anakuwa anatufanyia. Kama tutazaliwa, kama tulizaliwa, mwishowe tunaishi hapa katikati, baadaye tutaondoka, tutakufa. Tunafanya mambo mengi sana hapa katikati, tutajenga, tutaolewa, tutaoa, tutafanya nini, tutahiki, tutahiki. Lakini mwisho wa siku yote hayo ambayo tunakuwa tunayafanya, kwa mfano sisi tutajenga, nataka hiki, nataka hiki, najilimbikizia mali, mwisho wa siku tutaondoka na kitu chochote. Kwa hiyo sasa, kwa mfumo huo tunaona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kujua sababu na kusudi ambao Mungu aliordain kwetu tuweze kuifanya tukiishi kwenye hii dunia. Na ukijua sababu kwa nini Mungu amekuweka kwenye hii dunia, utaishi maisha ambayo yana satisfaction na ridhiko la ndani moja kwa moja. Na maisha yatakuwa na make sense sana. Maisha yatakuwa na maana sana kama tutaweza kugundua lile kusudi, tutaweza kujua sababu ya maisha. Na Biblia inasema mwenendo wa mtu watoka kwa Bwana, basi je, nani ambaye anaweza kujua na njia yake? Njia zetu ziko kwake. Tunapitia mengi, magumu, mazuri. Kuna mambo ambayo tunakuwa tunatarajia, tunadhani tukifika pale labda ni mafanikio makubwa tunakuwa tumeyapata. Lakini ukweli ukishafika pale unaona, mbona kama bado nahitaji kugrow, nahitaji kugrow, nahitaji kugrow. Lakini pale unapo grow katika God's word, unapo grow katika kusudi la Mungu alilokuambia uje kufanya kwenye hii dunia, hayo ni mafanikio halisi. Huo ndio uhalisia wako wewe. Na dunia itanufaika kulingana na wewe na kile kitu ambacho umekiachia huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunyenyekee mbele zake. Tukinyenyekea mbele zake, tumkubali, tumwamini, tumkiri yeye kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili maisha yetu yaweze kuongozwa na yeye. Najua kuna falsafa nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea, ila Mungu ni mwema. Muamini yeye. Kila kitu akili yako inashuhudia kwamba yeye ndio aliyefanya kila kitu. Ukiangalia milima, mazingira jinsi yalivyo, ukijiangalia wewe, ukiangalia kila kitu, unajua kwamba kuna somebody ambaye yeye alifanya vyote viwe kwa ajili yake, na sisi tulioumbwa na yeye yatupasa tuweze kumrejelea yeye ili maelekezo yote tupate kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji. Mambo yote tunayopitia ambayo tunakuwa tunayafanya, lakini kiu yetu na haja yetu kubwa iwe ni katika kuweza kulijua neno lake, kuishi katika hilo na tupate maelekezo kutoka kwake, tutii ili tuweze kwenda mbele zaidi, na mwisho wa siku tunapoondoka basi tuachie kitu ulimwengu, kile Mungu ambacho alikuwa ameweka ndani yetu, basi tuweze kuachia ulimwengu nao ukafaidika katika hayo. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah. Amen.